ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينجينا بها من هول النيران. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وأنزل عليه الكتاب فيه تبيان لكل شيء، وفضله وكمله على سائر المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في العلا، فقد فاز المتقون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote yatupasa kumshukuru Allah jalla fil ula kwa kila neema ambazo ametujalia. Walihadha yaqulu Allahu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ndiyo ametutoa katika matumbo ya mama zetu tukiwa hakuna tunachokitambua, lakini akatupa usikivu, vile vile akatujalia na uoni na akili. Yote haya limradi tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yatupasa sote kumshukuru Allah jalla fil ula ala kulli hali. Amma unwanu khutbatna al-yawm, satahaddath insha Allah an sayyidil kutub. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yangu ya leo nitazungumzia Sayyidul Kutub, mfalme wa vitabu au bwana wa vitabu. Awalan yanbaghi alaina an nafhama anna likulli shay'in sayyid, yatupasa sote tutambue kwamba kila kitu kina mtukufu wake, kina mfalme wake. Hunaka sayyidul mursalin wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kuna mtukufu bwana wa mitume mursali, naye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kuna sayyidul malaika wa huwa Jibril, wa hunaka sayyidul istighfar wa huwa du'a Allahumma anta rabbi ila akhirih, wa hunaka sayyidul kutub. Lakini tutambue vile vile kwamba kuna mfalme wa vitabu wa huwa alquranul karim, nacho kitabu chenyewe ni Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameteremsha vitabu mbalimbali kwa mitume mbalimbali, ambao vitabu ambavyo alivyovibainisha kama vile kuna Taurat, Injil, Zabur wal Furqan. Lakini Allah tabaraka wa taala ameifanya Qur'ani ndiyo kitabu bora kuliko vitabu vyote. Yani Qur'ani imezidi utukufu wake na ubora wake kuliko vitabu vyote vilivyotangulia, na hii Qur'ani ndiyo Sayyidul Kutub. Ndugu zangu Waislamu, Qur'an ni kitabu kitukufu, na vile vile Qur'an imeteremka kwa mtume mtukufu zaidi, na vile vile Qur'an wameteremshiwa umma ambao ni mtukufu zaidi, ambao ni ummati Muhammad. Ni kheri juu ya kheri. Lakini bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa ndugu zangu Waislamu, wale walioteremshiwa hii Qur'ani bado hawajatambua utukufu wa Qur'an, bali ndio kwanza wameipuuza.
Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya surati Yusuf, audhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ameiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate kufikiria na kuzingatia katika yaliyomo ndani ya hiyo Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ndiyo mwongozo wa Muislamu. Qur'ani ndiyo shifaa, bal Qur'ani ndiyo kila kitu kwa Muislamu iwapo akishikamana nayo. Lakini vile vile Qur'ani itakuwa ni hasara juu ya hasara kwa yule ambaye aliyoiacha na kutoijali. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya surati Al-Baqara, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mwenyezi Mungu anasema hichi ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Qur'an ni kitabu ambacho hakina shaka, tena hudan lilmuttaqin, lakini Qur'ani ndiyo muongozo kwa wale ambao wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Akawafafanua Mwenyezi Mungu kwa kusema alladhina yu'minuna bilghaibi, almuttaqin ni wale ambao wanaoamini ghaib, wayuqimuna sala, na wanaosimamisha swala. Akina sisi ambao tunaamini kwamba kuna kufufuliwa na kuna pepo na moto, ni vitu ambavyo vya ghaib, na vile vile tunasimamisha swala. Sasa hii Qur'ani ndiyo muongozo wetu, yaani maisha yetu yote yawe yanaendana na Qur'anul Karim. Ndugu zangu, katika aya nyinginewe Surat Ibrahim, Allah anasema Alif Lam Mim kitabun anzalnahu ilaika litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba hiyo Qur'ani ameiteremsha kwako wewe Muhammad, litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili ipate kuwatoa watu katika dhulma, katika shirki na mabalaa mbalimbali ya maasi, biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid, ili ipate kuwaingiza katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, Qur'an ni wajibu kwa kila Muislamu kuisoma, ni wajibu kwa kila Muislamu kuifahamu, na vile vile ni wajibu kwa kila Muislamu kuizingatia. Ndipo Allah anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Yeye Allah ameifanya wepesi Qur'ani. Qur'ani ni nyepesi, sio ngumu kama wanavyoitakidi baadhi ya watu kwamba eti Qur'ani ni maneno magumu kuyafahamu. La, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Je, wapo wasomaji? Ndugu zangu, Qur'ani ndiyo mwongozo wa Muislamu. Tutakapoiacha Qur'ani na kuiweka nyuma, tumepata hasara fi dunia wal akhirah. Ndipo Allah tabaraka wa taala katika sura nyinginewe analalamika kuwaambia waumini, mboni mmekiweka mbali kitabu chenu, kusoma hamtaki, kukizingatia na kukifanyia kazi, vitu vitatu vyote vimekosekaniwa, mboni mnakuwa hivyo? Yaqul alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotuambia, alam yani lilladhina amanu, hivi haujafika muda kwa wale ambao walioamini? Sisi sote tumeamini, hivi haujafika muda kwetu sisi antakhsha qulubuhum, kuogopa nyoyo zao kutokana na hiyo Qur'an.
Lidhikrillah, kwa utajo wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mwenyezi Mungu analalamika, kwa nini nimewateremsheni Qur'an kwamba ndio muongozo wenu, lakini hivi haujafikia muda nyinyi mkainyenyekea hiyo Qur'ani na mkaifuata. Wama nazala min alhaqi, na kwa kile ambacho kilichoteremka katika hiyo Qur'ani ambacho ni haki. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu, na wasiwe kama wale ambao waliopewa kitabu, kwa maana watu waliopita, umma wa Musa walipewa kitabu chao. Hao mabwana, fatala alaihimul amad, ulirefuka muda, fakasat qulubuhum, mioyo yao ikafa kabisa katika kile kitabu chao kutokifuata. Wakathiru minhum fasiqun, na wengi katika hao wakawa ni waovu. Na leo hii Waislamu sisi limetukuta janga hili ya kukisahau kitabu chetu na kukiacha kabisa, tukawa ni wenye kufuata matamanio yetu, lakini sio kile ambacho alichotuamrisha Allah tabaraka wa taala. Huku ni kutoitilia umuhimu Qur'ani, na hii ndiyo hasara kubwa kwa Muislamu. Hakuna hasara kwa Muislamu kama kuipuuza Qur'anul Karim, kwani hasara yake fi dunia wal akhira. Hapa hapa duniani ataanza kupata hasara, na tunaziona hasara tunazozipata, lakini vile vile baada ya kufa ndio hasara yake kubwa. Niseme tu kwamba Waislamu tumekipuuza kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukitaka kulitambua hilo kwa umakini kabisa, angalia usomaji wetu Qur'ani. Je, tunaisoma Qur'an? Je, tunaifundisha Qur'an? Leo hii twapupia kuwafundisha watoto wetu masomo mbalimbali kwa gharama mbalimbali, lakini je, Qur'ani tumeiweka wapi? Ni msiba. Lihadha Allah tabaraka wa taala anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu ameitukuza Qur'ani, bali anasema lau hii Qur'ani tulingeiteremsha katika milima, la raaitahu khashan, ulingeuona huo mlima ni wenye kunyenyekea kweli kweli, tena mutasaddian, wenye kuinama, min khashyati llah, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini leo hii huyu binadamu ambaye amepewa kitabu hiki cha Qur'ani na kaamrishwa akisome, hana khushui wala kukifuatilia yenyewe, hana mpango nacho. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Mwenyezi Mungu anasema huu ni mfano bwana, tunaupiga kwa watu ili wapate kufikiria. Yatuhitajia sisi tuifikirie zaidi Qur'ani na tuifahamu haswa, kwa sababu ndiyo mwongozo wetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin wa tubu ilayhi fayanajata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fil ula faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, nikiendelea na hotuba yangu yenye mahimizo juu ya kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kukifahamu vile vile na kukizingatia, nikasema kwamba ni msiba uliokuwa mkubwa kwa Waislamu wa zama hizi kwa kughafilika mno dhidi ya kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, bali mtihani zaidi wale wasomaji wenyewe kukizingatia imekuwa ni mushkila.
Bali si kuzingatia, bali kukifanyia kazi kile kitabu cha Allah tabaraka wa taala imekuwa ni mtihani. Huu ni msiba, ndugu zangu. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo aliyoteremshiwa hii Qur'an, lakini akawa akiisoma mara kwa mara, vile vile alikuwa akihitajia watu wamsomee, yani akikaa pembeni na kumwita sahaba yoyote ambayo amsomee Qur'ani. Nini mimi na wewe, unaonaje tutapata hasara ya aina gani kama tutakuwa hatukisomi hichi kitabu chetu? Tutapata hasara gani iwapo kama tutakuwa hatukizingatii hichi kitabu chetu? Hadith aliyopokea Abi Mas'ud radhiyallahu anhu qala, anasema Abi Mas'ud, huyu ni baba wa Ibn Mas'ud, anasema qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja aliniambia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra alayya alquran ya Abi Mas'ud, nisomee Qur'ani. Angalia, ni mtume wa Allah na yeye ndiyo ameteremshiwa Qur'ani, lakini anamwambia Abi Mas'ud amsomee Qur'ani. Qultu, Abi Mas'ud anasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, aqra'u alayka wa alayka unzila, nikusomee Qur'an na hali ya kuwa hiyo Qur'ani imeteremka kwako wewe. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema inni uhibbu an asmahu min ghairi, mimi napenda niisikie Qur'ani kwa mtu mwinginewe. Kila aya Mtume anazitambua vizuri kabisa, lakini kule kuisikiliza tu Qur'ani kwa mtu mwinginewe alikuwa na mahaba nayo, lakini sisi hata ile kuisoma yenyewe hatuna mahaba nayo, ni mtihani. Ibn Abi Mas'ud anasema faqara'tu alayhi suratan Nisa, nikamsomea mtume wa Allah suratu Nisa, hatta jitu ila hadhihi alaya, mpaka nikafika katika aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Alaya. Alisoma suratu Nisa mwanzo mpaka alipofika katika aya hii, qal, Mtume akasema hasbuka al'an, basi inatosha, inatosha. Faltafatu, Abi Mas'ud anasema nikageuka kumwangalia Mtume, fa idha ainahu tadhrifan, nikakuta macho yake Mtume akitoka machozi akilia. Angalia ndugu yangu Muislamu, ni Mtume, Qur'an anaitambua vizuri na imeteremka kwake yeye, lakini akahitajia mtu amsomee, na baada ya kumsomea yakatoka machozi macho yake kwa kile ambacho alichosomewa, ambayo ni aya inayosema fa kaifa idha jina min kulli umma, basi vipi e Muhammad pindi utakapokuja kila umma bishahid na shahid, wajina bika ala haulai shahida, na ukaja wewe na huu umma wako ukiwa ndio shahidi. Hili jambo likamliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzito kwamba amebeba amana ya kwamba yeye ndiyo shahidi wa huu umma ndani ya hii Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, tutakapoiacha Qur'an na kuipuuza, tutambue kwamba tumemwangusha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nimalizie kwa kusema ongera tena ongera kwa wale ambao wenye kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kukisoma, kwa kukifahamu vizuri na kukizingatia. Mwenyezi Mungu amewaahidi kwamba hao wapo katika biashara ambayo isiyofilisika. Ndipo akasema katika Surat Fatir, Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allahi, hakika ya wale ambao wanachokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na vile vile wakatoa katika vile ambavyo tulivyowaruzuku, sirra wa alania, kwa siri na kwa dhahiri wakatoa. Hao Yarjuna tijaratan lan tabur, hawa bwana wanafanya biashara ambayo isiyofilisika, isiyokuwa na hasara. Katika hii aya Allah ameanza na innal ladhina yatluna kitaba Allah, wale ambao wanaofanyaje, wanaokisoma kitabu cha Allah. Jiulize wewe na mimi, je, twakisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala? Na kama twakisoma, je, twakifahamu? Kwa sababu kuna kusoma na kufahamu vitu vitofauti. Huenda ukasoma ukapata ujira wa kusoma kwa vile umesoma Qur'an, na Mtume anasema katika kila herufi moja ni thawabu 10. Lakini kuna ujira wa kufahamu kile ulichokisoma, kwamba nimesoma aya inayosema innal ladhina yatluna kitaba Allah, maana yake ukaifahamu. Lakini baada ya kuifahamu vile vile kuna daraja ya tatu, ukaizingatia na kuifanyia kazi. Hizi daraja zote zina malipo yake. Hawa ndio Mwenyezi Mungu amesema yarjuna tijarata lan tabur, hawa wanafanya biashara ambayo isiyofanyaje, isiyokuwa na hasara. Ndugu zangu Waislamu, tusighafilike na kitabu cha Allah, kwani tutapata hasara fi dunia wal akhirah. Kwa kumalizia, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wote, ya ayuhan nasu, enyi watu nyinyi, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, hakika yamekujieni nyinyi mauidha ambayo ni Qur'ani kutoka kwa Mola wenu, wa shifaun, na vile vile yamekujieni nyinyi nini? Shifa, ponyo, kwa maana mtapata kupona na maradhi mbalimbali, maradhi ya jismia ya kimwili na vile vile maradhi alqalbia, maradhi ya kimwili ya kimoyo. Akaendelea kusema wa shifaun lima fi sudur wa hudan, na vile vile Qur'ani ndiyo muongozo wa hao ambao wenye kushikamana nayo. Ndugu yangu, tusije tukaipuuza Qur'ani. Hii ndio hotuba yangu. Bali aya ya chini Mwenyezi Mungu anasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema ya Muhammad, kuambia watu wako, bifadlillah, kwa fadhila ya Allah, kwa utukufu wa Allah, wa birahmatihi, na kwa rehma yake. Wafasiri wengi wamepita fadlillah, utukufu wa Allah ni nini? Ni Qur'an, na huruma ya Mwenyezi Mungu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabidhalika falyafrahu, kwa vile hivyo basi wafurahi. Huwa khairu mimma yajmaun, kufanya hivyo bana ni bora kuliko hivyo ambavyo wanavyovikusanya. Ndugu zangu, leo hii tumeghafilika kukisoma kitabu cha Allah kwa sababu ya kuipupia dunia. Huu ndio ukweli, lakini tutambue tutakuja kupata hasara iliyokuwa kubwa haswa pale tutakapowekwa katika mwanandani. Utakuja kuulizwa, ehe, huyu mtume wako ni nani? Muhammad. Kaja na kitu gani? Ilikuwa kwa vipi? Huna unachokitambua, khasirta, utambue umepata hasara. Na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusikiache kitabu cha Allah. Allah Allah, tukisome, tukizingatie na vile vile tukifahamu, limradi tupate kufaulu fi dunya wal akhirah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.